Mimi nimependa, si ndio maana nakusifia mpenzi wangu. Mandhari haya ni mazuri sana, yaani mpaka nafurahi, natamani siku nyingine itokee kama hii ya leo, yaani tuwe mahali kama hapa tumetuliza nafsi zetu. Mbona sasa unakaa kubweka bweka? Hmm? Songea huku basi. Umemisi nini kwangu? Sasa hata kama unamheshimu, mimi nimetokea kukupenda eh? Nakupenda na namaanisha basi nikiongea.
Lakini
Basi mume wangu, kwenye unaenda, nenda kafuate chenye kimekutuma, kaangalie kwenye unaenda. Mimi nikutakia safari njema tu, uende salama.
Hizi tu.
2000, unafikiri ni mchezo?
Sasa hizi pesa zatosha nini mume wangu? Angalia pesa zenyewe, shilingi 2000 hata zinunui chochote hapa.
Unasukuma kama nani?
Nimesema uelewe Kiswahili ama ni out.
Mimi sijawahi kupenda hata siku hata moja.
Kiatu ulichonitoa nacho kwetu ndio bado mpaka sasa ina kivaa.
Nyasi nazo
Ni leo kesho
tayari zime mtunge sameno upepo. Lakini sasa hivi
napata mahindi mengi hapa.
Mke wangu habari za kushinda.
Mume wangu, salama tu. Karibu. Karibu sana.
Ah.
Nicho.
Acha nikae hapa tumake huko kuchoka hata kusimuliwe.
He, pole kwa kuchoka.
Huko shambani. Sijui utaenda lini wewe.
Mimi Mungu akipenda huenda nikaenda kesho.
Sawa, Sofia yuko wapi?
Ah, Sofia ameenda kucheza sawa. Ina.
Be.
Njoo mama kidogo. Mwanangu Sofia ameenda wapi?
Ameenda kucheza.
Ameenda kucheza? Ah, sawa, na wewe nenda kucheza pia.
Sasa mke wangu, mimi na jana tuliongea mimi na wewe.
Naam. Ndio tuliongea.
Nikakwambia kuwa nataka kwenda mjini kwa sababu ya haya maisha yetu hapa nyumbani, wewe mwenyewe waelewa venye yako. Unaona, tunalala chini kwenye kitanda sijui. Yaani hatuna godoro, hatuna nini. Na ukicheki pale kuna majirani zetu pale wanaangalia TV nini. Mimi naona hivi unakuta. Mimi nataka Sofia kila wakati anavaa sare nzuri za shule, at least akienda shule apate pesa za break, unaona. Sasa yantia uchungu ile hali. Mimi naona niende zangu mjini nikatafute nini? Maisha.
Ni sawa mume wangu, mimi sijakataa wala sijakubali, kwa sababu ukizingatia kuwa utatuacha peke yetu, tunabaki mimi na mtoto na hayo maisha ambayo utakuwa umetuachia. Sidhani kama kwangu nitakuwa radhi na hilo. Uonaje tu tukabaki hapa na wewe, mazao yetu kule shambani venye atakuwa, Mungu atapenda tu, maisha yatakuwa mazuri.
Mke wangu. Mke wangu nisikize. Mbona kila kitu nishaika sawa? Ha? Kwa sababu gani? Kama mazao yako, kila kitu kipo. Sema tu pesa ndio tatizo. Lakini mkiwa wagonjwa, mtaenda ile hospitali pale karibu mkapate nini? Matibabu. Unaona mke wangu? Kule mjini usidanganywe eti oh kuna mtu amekushinda uzuri. Hakuna. Ha? Wewe ni mzuri kushinda wote, ndio maana nikakuchagua wewe.
Unajua mjini vizuri wewe.
Mke wangu, usiwe na shaka.
Shaka nitakuwa nalo mume wangu, kwa sababu kule kuna wazuri, tena wazuri kweli kweli zaidi yangu. Kwa hiyo lazima nikuwe na shaka kwa sababu mume wangu nakupenda.
Mke wangu, pia mimi nakupenda.
Ndio.
Hata wewe mwenyewe unajua una nusu ya moyo wangu.
Ndio.
Na hii nusu ndio baki nayo yote nakupenda wewe. Wasiwasi wako uko wapi?
Ni huo muda utakaokuwa huko, huo ndio wasiwasi wangu, kwa sababu muda utakuwa ni mfupi.
Usiwe na shida mke wangu. Fanya hivi, niandalie mimi nitoke niende.
Ndio.
Maana siwajua gari zetu za hapa za kufanya kutegea. Tafadhali niangalie kile kingo changu kizuri kile nivae.
Haya sawa.
Sawa mke wangu? Ah, usiwe na shaka.
Haya, ngoja nikakuandalia. Haya. Haya, sawa.
Bidika basi.
Haya.
Ah, hujanipa hata maji naye.
Ah, ya kunywa kuoga.
Yaani ndio maana nakupenda, tu mambo haraka haraka. Unaona unavyoning'arisha.
Haya, usijali.
Sijui mfano na sabuni gani nguo.
Majukumu yangu hayo.
Haya, harakisha basi mke wangu. Unajua gari zetu hizi.
Viatu ndo hivi. Uvae.
Hivi viatu ni vile nikanunua ile siku ya sikukuu hivi. Navikumbuka. Sasa mke wangu, si unitoe toe kidogo maana mbili tatu mbili tatu.
Ndio. Basi ukienda huko usisahau hivi.
Sasa
Basi mume wangu kwenye unaenda, nenda kafuate chenye kimekutuma, kaangalie kwenye unaenda.
soma.
Mimi nikutakia safari njema tu, uende salama kwenye unaenda. Ila ubaki kutukumbuka na kwenye unaenda ukajichunge, maradhi ni mengi.
Mke wangu, usijali. Mimi niko hapa kwa ajili yako.
Kweli.
Na hii bidii yote nafanya ni kwa ajili yako. Kwa hiyo nashukuru.
Basi nitashukuru. Mimi nakutakia tu safari njema.
Sawa, ila tu salimia sana Sofa. Mwambie nampenda.
Usijali, nitamsalimia na nitamwambia pia. Kwa hiyo mimi nakutakia safari njema.
Mwambie akija nitamletea ile peremende yake sijui ya kijiti sijui ya nini ile ya kufanya hivi. Na mimi hiyo.
Haya sawa, mimi nirudi.
Sawa. Sawa.
Haya, bye. Nakupenda. Bye.
Jua.
Najua kwa machukua muda. Wewe simamisha.
Mimi naelekea mjini. Sijui utachukua pesa ngapi mpaka huko?
Tenga moja.
Tenga moja. Ah, fresh. Kama na
Poa.
moja.
Yeah, yeah. Ambapo anapendanga madeni kanku kata na katanga maheni heni staga na staga nikimedi medi staga na staga nikimedi medi miujali ganji na ladies miujali money so nataka meni meni staga na staga nikimedi medi staga na staga nikimedi medi hadi staga na staga nikimedi jamaa jo umededi ama tumebleki na umenoki wendi ama meni kanku kata na katanga maheni heni staga na staga nikimedi medi staga na staga nikimedi medi medi miujali money so nataka meni meni staga na staga nikimedi.
Sasa nini wewe nawe? Kwenda huko.
Sasa bro akuja hapa tena kumsalimia utaki.
Sasa nitakusalimia vipi wakati familia yako nimekusinya? Lini utabadilika bro?
Sawa. Barida.
Hicho Kiswahili chako cha mtaani kitakuponza kaka. Usipokuwa chunga kaka, chunga tafadhali.
Na wala kikuhusu.
Kaka, naomba ukae tafadhali, nilikuwa nataka tuongee.
Naam. Okay, lakini time naona hairuhusu, nimechelewa.
Hautakaa sana.
Okay. Aya, kuna nini?
Ona kaka, tabia za Modi sizipendi yani.
Naam.
Yaani anko na tabia za ajabu siku hizi, anaweza toka hapa asubuhi akarudi kama saa 6 usiku. Sasa simuelewi mimi.
Ndio.
Na sisi tuko sisi watatu tu peke yetu hapa. Sasa itakuwaje hatusikilizi? Wewe ukiondoka asubuhi warudi usiku.
Mo, ndio.
Mimi ndo nakaa naye hapa nyumbani, lakini sasa tabia zake haziniridhishi kabisa. Ushanipata kaka.
Nishakupata sasa.
Maria,
Labe?
njoo sister.
Hebu toa miguu yako. Sasa simpendi huyu kaka huyu.
Ushasikia kaka?
Nimeona, nimepata picha. Lakini kwa sahii naona muda uniruhusu. Acha niwahi kazini alafu nikipata time nitarudi tutaongelea hiyo nini. Ni sawa.
Lakini lazima uongee naye,
Nitaongea kwa sababu mimi ndio kaka yenu mkubwa.
Kwa maana hizo taarifa zenye nazipata mtaani, mambo yenye anafanya si mambo mazuri.
Mm. Mm. Ndio.
Alafu kitegemea sisi ni familia yenye heshima zetu.
Mm.
Ushakuta. Sasa mambo yenye anafanya mimi sipendi, sipendi kabisa.
Sio mazuri. Hiyo tutazungumza sana. Lakini muda naona uniruhusu, acha niwahi kazini.
Ah, okay sawa kaka.
Nikipata time nitawatembelea, tutaongea zaidi.
Kazi njema.
Sawa Maria?
Haya.
Sawa, baki salama.
Ah, leo mwende salama kaka. Sawa.
Cheki bro. Kupakaziwa sitaki, sawa?
Sio kwa eti nakupakazia kaka. Life yenye unapitia sio life yenye tuko nayo sisi. Maisha ya uteja kaka, sisi ni familia na yenye inajiweza kaka. Sasa itakuwaje? Unakosa nini hapa nyumbani? Unaweza toka ukarudi usiku, mbeba vitu, mpora watu.
Sasa sikiza kwa taarifa yako. Yangu niachie mwenyewe, sawa?
Siwezi kuachia cause mimi ni kakako. Kitegemea mimi ni mkubwa wako.
Na kama hutasikia, nitakuja niondoke na kichwa chako, sawa?
Acha kunitisha kaka. Mimi nakuelewesha.
Si maswala na kukutisha, unasikia?
Mimi nakuelewesha kaka.
Unasikia? Si maswala na kukutisha.
Tafadhali. Kuwa makini, wewe ni upanga.
Na unaona wewe? Nisikie tena tu.
Sawa, umeshinda. Namuona huyu Maria, mambo yake. Mambo yake sio mambo mazuri. Kitu chenye anafanya akiniridhisha hata wewe mwenyewe. Si ni juzi tu hapa alikuzimia TV.
Nasikia vibaya hadi sasa hivi.
Lakini achana naye. Mwisho wake atauona, lakini sasa labda tumuombee mwisho wake uwe mzuri, lakini ukiwa mbaya atajuta.
Natoka sasa hivi. Ah, ni sawa sawa.
Mwendo wa mbio.
Vipi? Na mazuri ni?
Ah, mazuri Utakuwa ashangaa
Sasa kusaje mazuri mtoto wa dingi. Kwa zingua sasa. Poa.
Hivi si mnichomeshe na mimi. Uchomeshwe nini?
Ndio.
Ubenua
Ah, ji basi.
Wekaba nini? Kwanza upigele danga lingine je. Au sio? Wasemaje sasa? Fanya kitu basi.
Fanya mikakati mtoto wa dingi huyo. Au sio? Familia kamanda.
Fanya kitu, lete hicho babu, aleta nini? Kaba.
Wajua wasijua kwenye zatoka.
Sikia mtu mzuri ambaye kaba.
Chani hiyo tu baba zingua vipi huyo?
Si mnichomeshe na mimi.
Mtoto wa dingi, oa.
Mtoto wa dingi kwani hujui?
Ona jamaa.
Lete kitu babu hicho.
Oa, na issue fulani baba. Wewe nini mbona zingua? Mimi mkali naongea hapa kwa
Ah, kamanda.
oa. Kuna snitch fulani pale.
Msubiri shukrani semaje, leta mtokee.
Au sio?
Mtokee. Mlete hapa hapo roho.
Mind.
Kwa biblia wote.
Oa. Sije pita mtaani kizembe hata ugotee masela baba.
Nini?
Geuka.
Mlete hapa huyo.
Geuka baba, nini mbaya? Wa kamanda.
Mlete hapa.
Nini? Kwani mna shida gani jamani? Mna shida gani?
Kubeba bomu nini?
Hizo mali ya babako.
Ngojeni.
Tulia alafu tulia.
Kwani kubeba bomu nini?
Mna shida gani kwani sasa? Ngoja.
Tulia.
Eh? Ngoja. Nini? Mna shida gani kwani?
Kwa mwanzo mchukulie dadangu viatu.
Eh?
Toa hivyo viatu. Mchukue baada.
Viatu vyangu nilinunua juzi na mke wangu sikupotea.
Nenda zako. Nakupigia sigara ya shingo. Chukua.
Hapa leo itakuwa tutakia baba.
Nileta na kwake yule bwana yule.
Watuambiaje sasa mtoto wa dingi? Mali ndio hiyo.
Wache sasa hapo mambo barida tu chukua begi upeleke mtu mzuri.
Mambo hapo. Cheki baba, lete mula usituzungue sikia.
Usmani, sio mimi ndo kusema usi.
Hela gani watupa huyu?
Angalia kaka janja mwenyewe.
Au si? Kamanda. Usituzungue wakati mwingine sikia hata kama mtoto wa dingi.
Mchukue chimba.
Katae basi.
Bro, habari yako? Bro, mimi naomba unisaidie. Kuna vijana hapa katikati wamenipora kuna viatu, simu yangu. Mimi naomba unisaidie hata kama ni pahali pa kulala. Unaona jua limeenda hivi, sijui nitaingia wapi.
Hebu ngoja kidogo kwanza. Huyu kaka vipi? Hivyo umeona hapa ndo kwa Baba Huruma? Umeona hivyo?
Alafu sasa kutoka kokote hapa na mali wa kusaidia mtu, si ndio?
Bro, ni hivi.
Wow, tutarudia siku sawa.
Hebu kwa na roho ya kibinadamu tafadhali.
Changamka.
Mimi hata
Potea mwanangu, sawa?
kama nikupiga kuosha choo mimi nitafanya, tafadhali nisaidie.
Usiniharibia siku poa.
Nisaidie tafadhali nakuomba.
Huyu vipi huyu? Toa wapi? Ah, tena huku basi.
Vipi? Bro, tafadhali naomba unisaidie. Napita na vijana kule wamenipora kila kitu na sina viatu, hata simu yangu hata sijui nimeweka imechukuliwa pia. No, nimebaki na handkerchief tu peke yake hapa. Tafadhali naomba unisaidie, hata kama kuna kazi ndogo nifagie fagie, hata kama ni kuosha choo, mimi kila kitu nitafanya mimi.
Unatokea wapi?
Mimi natoka kijiji kimoja huko.
Okay, fanya hivi, karibu. Karibu.
Hivi nilivyo mimi nikae hapa.
Ah, kaa tu, haina shida, kaa.
Eh?
Kaa, haina shida.
Kahaba.
Ah, kaa, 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 kaa. Usijali, usijali, vitu za kawaida hizo.
Kaka, nani huyu?
Ah, huyu nimeamua tu kumsaidia, nimempata hapo nje yuagonga, akanieleza shida zake, so nikaamua nimsaidie.
Oh, habari yako?
So tutakuwa naye hapa ndani.
Nzuri.
Karibu.
Asante.
Waitwa nani?
Naitwa Johnson mimi. Naitwa Johnson. Natoka kule kijiji cha kule mbali. Lakini sijui kama unakujua.
Karibu. Jisikie huru, hapa ndo nyumbani. Sawa.
Sawa.
Sister, chukulia maji mgeni basi.
Mungu usiangushe. Uko sawa na hiyo?
We, ile sijui mimi naona kwa sinema ya Yesu ile. Kila wakati.
Eh.
Yesu. Oh, yompasia mwenzake atamuumiza huyu.
Ah, hawezi muumiza.
Ha? Ah,
Hapo wanajifanya tu.
lakini ni msumari amba huu.
Ah, si msumari. Hebu angalia vizuri.
We. Dunia ina mambo.
Hiyo pale ama?
Yomdunga nini kwenye mdomo ule?
Si ni daktari yule mwingine alafu mwingine ni mgonjwa. Hawana uzoefu ndio maana, but ukiwa na uzoefu atakuwa kama vile.
Third will feel the brunt of the wrath.
Sister, kama nilivyokuambia huyu mgeni nimeamua kumsaidia. So kwa muda huu tutakuwa naye hapa, tutamtafutia kazi, hata kama ataenda kufanya kazi kwenye kampuni yetu, afagie fagie ili apate pesa na aweze kujikimu kimaisha. So huyu tutakuwa naye hapa, tumchukulie kama kaka yetu. Ah, sawa, umheshimu. Ni atakuwa anataka, naomba umpe usaidizi, umpe ushirikiano wote. Mfanye kambe ni kaka yako kama sisi, sawa? Ah.
Of course.
Johnson, kama vile nimekueleza, huyu ni sister yetu, tunaishi naye hapa na sisi hapa ndani tuko wanaume watatu. Tuko na mkubwa wetu, alafu kuna mimi nimefuata, alafu kuna mwingine, alafu ndo huyu.
Oh.
So huyo kaka saizi yuko kazini, alafu huyo mwingine ameenda tu mtaani. Ni mtu mwenye anapenda maisha ya mtaani, so mzoee.
Ukimwona mzoee tafadhali, sawa?
Sawa.
Karibu.
Mimi dada naitwa Johnson, kama alivyoniita huyu. Naitwa Johnson, jina moja kama mkate.
Na wewe unaitwa Maria.
Jina zuri kama mimi mwenyewe. Amekaa kimaria Maria.
Acha
Dada, nimepitia hapa getini nikasaidiwa na huyu kaka hapa, sababu nimepitia kule kuna vijana wengine, si huko hakuna vijana wazuri huko. Maana wamenipiga mtama wakaniangusha chini wewe. Nasema hapa nauliwa leo. Wakanipokonya viatu mwenyewe nilivinunuliwa juzi sikukuu. Simu yangu nimeachwa na mke wangu. Akaniambia basi mume wangu nenda salama wewe. Akanipa kasimu. Kameibwa. Hai.
Usijali, viatu tutakununulia viatu, simu utapata simu na hata manguo zingine pia utapata za kutumia.
Kweli? Nashukuru mimi.
Usijali, ni vitu za kawaida.
Nashukuru, lakini naishi vipi huku nyinyi?
Kwa nini? Ni vijana tu wenye hawana heshima ndio maana. Mpita kwa kichochoro ndio maana. Nitakusaidia. Kila kitu kitakuwa sawa, sawa?
Nashukuru.
Jisikie huru, jisikie uko nyumbani. Karibu.
Nashukuru.
Hapana, usipige magoti, usipige magoti, usipige magoti. Hizi ni tu ni vitu za kawaida, sawa? Pigie Mungu magoti lakini usinipigie mimi, sawa? Sasa kaka, niko hapa ndani, kuna shughuli fulani nashughulikia.
Oh, hapa ndani.
Narudi sasa hivi.
Ni sawa.
So be free tafadhali, sawa? Narudi sasa hivi.
Brother, let me serve you some food.
Sawa sawa.
Karibu. Haya chakula.
We, nini kwa mpaka sikukuu? Mbona kwetu?
Pole pole brother. Kula pole pole.
Hivi vyakula vya wagonjwa kule kwetu.
Sio na haraka.
Wewe unajua vizuri. Yaani umeona haitoshi mpaka umefika mpaka gate, si ndio?
Nimefanya kukaribishwa bro.
Na wewe hujui food imetoka wapi? Hivyo mfahamu huyu. Sasa fanya hivi. Next time unajua wanidharau sana, lakini nitaenda na kichwa chako hicho.
Wewe mfano wa Mungu mimi.
Na nini sasa? Tena utashafisha. Wewe check, njoo hapa. Njoo. Kuja. Njoo, njoo. Okota. Okota hapa. Kula hiyo. Tafuna hiyo. Tafuna. Tena naenda ndani, kurudi hapo wewe hauko hapo.
Huyu mkakako huyu.
Kakangu, lakini mwache venye yuko.
Hata hajafanana na wewe huyu.
Ushamzoea.
Ndo mbaya huyu kweli yani.
Mwache ndo mbaya kweli.
Oh. Ndio matamu kabisa yani.
Mwelewe wewe hali yake.
Ukaka kama ni hivi basi mimi naona niondoke kwa sababu huyu ataniua huyu. Sio nitoa panga hapa sasa hivi.
Mimi naona mimi niondoke tu hapa.
Usiondoke. Ngoja, unaweza ondoka kama kaka hajarudi. Ngoja mwanzo.
Akirudi ataniua huyu.
Ngoja tulia. Kaka Musa.
Naam.
Njoo kidogo.
Vipi, mbona unasimama? Kuna nini?
Mimi asante, naona nikuache. Ni Eh?
Uende wapi? Uende wapi sasa? Uende wapi? Hebu kaa, hebu kaa. Kuna nini?
Hakuna kitu.
Kuna nini Maria?
Ah, ndio kaka mwingine anakuja hapa.
Moja.
Kuna chakula. Kamtetesha kiasi kiasi hivi.
Fanya hivi. Mzoe ndivyo alivyo. Si nimekwambia yeye maisha yake anapenda maisha ya mtaani. Maisha ya uhuni uhuni. So usijali, utapewa chakula chengine utakula. Sawa? So usiende. Tutaishi na wewe hapa.
Lakini ukitoka ataniua huyu.
Hawezi kuua, hawezi kuua.
Ametoa panga hapa huyu.
Ya kutishia.
Mimi nikiwa hapo hawezi kuua, sawa?
Sawa.
Nitakusaidia. Nimeahidi kukusaidia, so usijali, sawa? Usiondoke. So mimi natoka kidogo. Sawa? Kuna nakuta shemeji yako hapo.
Sawa.
Sawa.
Shemeji?
Shemeji yako.
Sawa, sawa.
Sawa. Narudi sasa hivi lakini.
Ah, sawa, usijali. Kwa hiyo mimi niangalie TV.
Angalia TV.
Angalia.
Sawa. Narudi sasa hivi hata sikawii, sawa?
Sawa.
Unataka kibwana?
Ni za nini hizi sasa?
Wewe sikiza brother. Mimi naenda, kirudi ziwe ziko sawa hizo.
Yaani wewe unipendi wewe yani. Mimi sasa nijua lini
Nyamaza.
Mimi kila kitu nafanya.
Wewe nisikize hapa sawa? Mimi naenda nikirudi hapa ziwe zimefuliwa hizi na zimetakata sawa?
Acha nilimwambia Ataniua huyu.
Na hivi viatu hapa. Ole wako nipate havijatakata hivi. Utanijua.
Mimi sijai kufua TV na sijui TV sijui nini nazimiwa. Yaisha.
Shakaribia.
Karibu sana.
Asante.
Vipi?
Poa bro.
Kwema?
Safi, ndio ingia?
Hujaboeka?
Poa.
Okay. Huyo anaitwa Johnson. Ni kaka yetu. Tuko naye hapa nyumbani. Johnson, shemeji yako.
Habari yako shemeji?
Mwenyewe wanuka kama nini, alafu habari yako shemu. Tena ukome. Mwangalie. Jishati lenyewe la pasi lakini upigi pasi.
Tosha, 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 tosha.
Sijui hata mnakaaje nayo.
Imetosha.
Shamba.
Usijali bro, ni vitu za kawaida. Usimind, sawa?
Baby, naomba maji. Ya kiu.
Okay, usijali, acha nikuletee.
Baridi eh?
Habari njema. Mbona kule kwangu sipati? Huyu mke wangu huyu Bidi nimregeshe kwao ngachukue pesa zangu.
Bro, vipi? Mbona unakasirikia nini?
Unajua hapa nimeona maneno ni mageni.
Kama gani?
Mahabubati yani kupewa maji. Sipewi kule. Nikitisha mamake Sofi kachote maji.
Labda hujaomba utapewa vipi? Mpaka uombe ndio upewe.
Na
Sasa kukua kwangu maji ndio kuna kukera eh? Ama ndio nini? Kwa sababu ingelikuwa kama kukeri haungeongea yote hayo.
shemeji.
Tena usiniite shemeji mimi.
Usijali, si unaelewa ametoka kijijini so
At least hata kama ametoka kijijini ajifanye usafi baby. Sawa, una aibu gani? Unajua nakuaibisha. Handsome boy.
usijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Eh? Yanuka.
Si leo tu ndo ameingia hapa.
Unashikisha mafua kama nini? Hapo ondoka hapo.
Okay bro, fanya hivi bro. Mimi nilikuwa natoka lakini nitarudi baadaye jioni, sawa?
Sawa sawa. Ukirudi kuna yale maembe yako tamu.
Ah, okay sawa, nitakuletea.
Usisahau kuyaleta.
Maembe, ndizi, machungwa. Ah, okay sawa, nitakuletea baby. Twende. Baadaye bro, sawa?
Sawa.
Mwangalie. Jamani, mbona mnaishi na watu wa shamba hivi? Mshamba. Yaani vizuri. Shamba yule.
Ah, subiri kiasi.
Nini baby?
Kuna kitu nataka nimwagizie bro hapa. Sawa?
Una ushaanza kuniboa.
Ah, usijali.
Sawa basi usikawie.
Narudi sasa hivi. Ah, sawa.
Bro. Bro umerudi?
Ah, cheki. Kuna kitu nataka nikuachie. Kwa fridge kuna chakula, alafu kuna pesa fulani hapa nataka nikupe. Hizo utatumia, sawa?
Zote hizi.
Ah, hizo utatumia kwa sawa.
Unajua hii kule ni bajeti yangu mwaka mzima, sijui.
Usijali, hizo ni issue ndogo.
Umebaki na zingine kweli?
Niko nazo kiasi. Alafu kaa basi. Alafu
Lakini bro, mbona ule shemegi ni mkali mkali hivi, eh? Mara macho afanye hivi, mara mdomo afanye hivi.
si unaelewa wanawake mambo yao. Alafu isitoshe
Shemegi ni lakini naona ni kitu wajua kuchagua. Shida ni mkali wewe.
acha kusema, usimzoe basi, ni shemeji yako, usije ukaanza kumtamani.
Mimi unaona mimi bro.
Tutakosana. Ha?
Mimi hata sijui nikushukuru vipi.
Mambo ya kumtamani next time shemeji yako.
Usijali bro, usijali. Hii ni ya siku moja yote hii.
Ni siku moja tu. Nikirudi nitarudi jioni, so Sister Maria yuko, utakuwa njaa, kwa friji kuna chakula, sawa?
We.
Eka kwa mfuko basi, eka kwa mfuko.
Nasikia kuna mayai, kuna chipsi.
Ah, chakula. Okay, poa basi, baadaye.
Sawa bro.
Ah, sawa. Shinde salama.
Huyu naye ameenda akampea brother.
Twende.
Baby. Unajua hujanipea hata hela yangu ya kusonga.
Kwa hiyo tu mimi ndo Musa, tena Musa Mapesa.
Wow. Musa mapesa.
The billionaire kid. Hizo utaenda saluni.
Oh, baby, mbona kidogo hizi?
Hizo utaenda saluni, alafu
Hazinitoshi.
na hizi utatumia fare, utaongezea yako.
Baby, mbona kidogo hizi? Mi nataka kusukwa, sina viatu. Eh?
Viatu kesho tutaenda tununue viatu, sawa?
Unakaa mgumu wewe.
Sio kwa hizo nakuwa mgumu. Sina kuwa mgumu.
Hauna hata hela kidogo hapo
Sasa
ya kuniongezea mpenzi.
tuende, kila kitu kitakuwa fresh.
Baby wewe mgumu wewe. Mgumu. Unanipenda. Mimi ningelikuwa sikupendi, ningetoka huko ninakotoka mpaka huko.
Basi unaweza kuwa unatoka huko unapotoka,
Nakupenda bana, hebu twende huko.
Ah, sawa. Si unajua niko humu ndani, so siwezi mwacha akae peke yake, ukitegemea kuna mtoto wake yuko ndani, so
Nipe.
baadaye ukifika nyumbani, si utaniambia?
Asante.
Karibu. Ah, safari njema.
Bye. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Mimi zaidi.
Sasa mke wangu, si uko sawa?
Mume wangu. Mimi niko sawa.
Chai wahi kazini sasa.
Sasa mbona warauka hivyo leo hata chai unywi?
Ah, chai si mambo mengine hayo. Ngoja tu mwanzo shike hizi za kutumia. 2500.
Hizi tu.
Ah, 2000, oh, unafikiri ni mchezo?
Sasa hizi pesa zatosha nini mume wangu? Angalia pesa zenyewe, shilingi 2000 hata hazinunui chochote hapa.
2000 siku moja watu kununua vitu vingapi?
Hazitoshi. Miezi 3 sasa sijasonga. Isitoshe kiatu ulichonitoa nacho kwetu ndo bado mpaka sasa ina kivaa.
Jamani, mke wangu.
Nguo zenyewe ndo hizi hizi. Hata juzi napeleka zingine kwa fundi sasa yapigwa kiraka. Sasa mimi ni nani nitembea naye?
Hebu tulia mwanzo, tulia. Najua mke wangu, kama hujui maisha ni polepole. Na kama nimekuachia 2000 hivi, kuna mwingine anatamani hata 100, mtu hana. Leo 2000 unasema ni kidogo hii.
No, nimechoka. 2000 haitoshi.
Tulia, ngoja mwanzo.
Haitoshi kabisa hapa katika hii nyumba.
Mambo ni polepole, maisha tunaanza haya. Hatujapata hata mtoto wa kufundisha.
Lakini uliponitoa kwetu mimi sikuwa hivi.
Leo 2000 unasema
Nimeparara siku hizi, hata nikitembea nje naona haya mimi. Nimechoka, nimechoka.
mke wangu tafadhali. Mbuyu huanza kama mchicha kama unajua. Tulia, time itafika tu. Chukua tu hizo 2000 tumia. Maisha ni polepole, acha mimi niwahi kazini.
Mimi sitaki hizi pesa, zichukue ende nazo huko unakoenda nazo.
Nasubiriwa. Nachelewa, nawahi kazini.
Sasa ndio nieleweje? Umpelekee mala yako pesa sio? Nenda na usirudi.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Yes, vipi?
Yes.
Habari zenu?
Nzuri sana.
Mko sawa?
Salama bwana.
Kazi iko yaenda vizuri?
Iko vyema kabisa.
Okay, hamna neno.
Tuko salama.
Sawa, si mimi niko hapa ndani basi.
Okay, sawa sawa. Yes, Mr. Steve.
Naam.
Kama venye tumepokea wale wageni wakaleta ile barua yao na venye mkubwa amefika, acha nikutuma uende kwake.
Yeah.
Sawa sawa. Upeleke, alafu utamuelezea kuwa wale wageni walikuwa wamekuja kutoka kampuni fulani, wamekuja kuleta ile barua yao. Sawa sawa.
Sawa, hakuna shida.
Okay. So now have this, take it to boss, okay?
Karibu.
Ah, boss.
Naam, niambie.
There's some documents here.
Yeah.
Nataka usign. Kuna mtu amezileta. Ile kampuni ya juzi mpaka wakatuma.
Yeah, naikumbuka, naipata.
Nakumbuka. Sasa ameleta hii sign hii document hapa.
Ah.
Nilikuwa nimesahau kukuambia.
Okay, sawa, hakuna tatizo, niachie tu. Wapi?
Hapa hapa naona hii hapo kwa.
Okay, kwa others, huh? Okay, hakuna tatizo. Sina hapa peke yake?
Ya, hapo tu. Nilikuwa nataka sign tu alafu.
Okay. Okay, ni sawa sawa.
Wenyewe wanasema nitakuja kama next month ama nikipata nafasi kama next week.
Ah. Ni sawa.
Okay, sawa.
Hata wakaja next week hakuna tatizo.
Ah, asante.
Okay, sawa, mimi niko busy na kazi zangu.
Ah.
Safi, karibu. Mbona usimame mlangoni?
Nilikuwa lazima nigonge mwanzo nijue kama kuna wenyewe ama hawapo.
Ah, usijali. Unajua ukija hapa ukuja nyumbani, unaona? Kama ukuja kwa bro wewe kwa free tu. Pata mlango kwa wazi, ingia ndani, au sio?
Lakini heshima ndo yenyewe shemu.
Ah, usijali shem, usijali.
Ah, vipi kakako yupo?
Kakangu Musa. Musa ametoka muda si mrefu.
Jamani, na nilikuwa nimemfuata yeye.
Ametoka. Wa pole. Ile kweli. Ulikuwa na labda na shida kubwa ambaye emergency labda usaidie ama hivi. Lakini unaweza msubiri, wewe umefika nyumbani.
Hapana.
Unaweza msubiri au vipi?
Ni kweli, lakini sioni kama nitamsubiri kwa sababu sio shida kubwa sana.
Poa, karibu shem, lakini sisi tuko hapa naona tuna uchuuchu kidogo pale nini na nini. Karibu.
Wenyewe vizuri. Siku hizi
Nini shem?
naona umebadilika.
Badilika. Mimi hivi nimebadilika hivi?
Yeah.
Ah, Antonia, Antonia.
Umekuwa mpaka nilivyokupea mkono wangu nimekupea kwa roho safi.
Shem, shem, wewe. Waenda sehemu zingine ambazo hazitakikaniwi kuenda. Unaona shem?
Tafadhali naomba tupige picha moja moja tu moja, jamani, sheme wangu.
Nini? Jamani. Ni lini haya shem?
Kwani huwezi piga picha na mimi?
Lakini unamjua bro venye yuko. Alafu unajua ni shemegi wewe.
Najua hilo. Kwani picha zina ubaya?
Ha?
Picha hazina ubaya. Songea basi. Wow. Nzuri.
Yeah. Lakini shem, ni hivi, sivyo? Unajua bro akija bahati mbaya bro aje hadi tupate hivi.
Sasa unamwogopa nini brother yako?
Unafikiri kunakuwaje?
Unamwogopa nini?
Hmm? Lakini unaona shem,
Nini?
kuna vitu vingine vinafanywa lakini kuna vitu vingine havifanywi. Hmm? Unajua hapa mimi nimefadhiliwa kabisa. Huyu bro namheshimu. Alafu leo na nipate kwenye style hii, wafikiri itakuwaje? Hmm?
Sasa hata kama unamheshimu, mimi nimetokea kukupenda, eh? Nakupenda. Na namaanisha basi nikiongea.
Lakini shem, si ile siku hapo ulisema mimi nanuka nini na nini, alafu ona leo naambiwa nipenda swan komoa shem.
Nyamaza. Mbona unaropokwa hivyo? Kwani hujui kupendwa wewe?
Unajua wakati natoka kijijini naja huku, mke wangu ananiambia kuwa makini. Unaona? Lakini inabidi niwe makini kweli kwa sababu hizo design unaenda, eh? Ni kama vile aliniambia nakosa kukuamini shemu wangu. Eh? Leo demo bro tena urudi huku kwangu itakuwaje?
Sasa nisikilize, eh? Brother yako mimi simpendi. Unasikia? Nampenda kwa sababu ya pesa zake tu.
Kwa hiyo unamdanganya?
Sasa wewe, kwani haufurahi ukipendwa na mimi? Msichana mzuri, napendeza. Eh? Mwenyewe huoni haya ukinikataa? Ah, bwana we.
Shem.
Nakupenda. Sawa. Picha zako zote nitamwonyesha brother yako.
Wasemaje?
Yeah, so tumepiga picha eh.
Ah, ongea.
Nitamtumania hii picha. Unaiona?
Ah, sasa ya picha na brother.
Unaiona vizuri?
Eh? Mwanzo
Nitamtumania tena sasa hii.
unajua nilikuwa nashangaa kitu gani? Ule utampendaje mtu sijui ukoje yani, ajui kuvaa, ajui nini. Eh? Mimi yani nilikuwa nakushangaa sana yani. Eh?
Umenikubali?
Ah, achana naye yule kibwengo tu.
Umenikubali?
Eh? Wewe usijali, haina noma.
Umenikubali?
Mimi nilikuwa nashangaa mbona yule wafuatafuata naye kwa nini yani? Eh?
Jamani, nakupenda mwenzio.
Watu si
Ulikuwa utaniumiza kama ungelikatalia ombi langu.
mtoto mzuri kama wewe mimi nakuachaje kwa mfano? Ah.
Nilikuwa najua huwezi niacha tu, ni ile tu ulikuwa unaongea.
Unajua kuna vya kukatalika. Ah, kuna vingine vikataliki nawe.
Sawa, mimi wacha niende.
Ah, sawa sha.
Namba zangu labda nikupee,
Ah, usijali. Namba zako mimi najua nitazipata kivyovyote vile. Nakuja.
utazipata wapi?
Alafu isitoshe, tunakuwa tunakutana kwani nini? Wewe ni mtu mzima na mimi ni mtu mzima. Kwa hiyo tutacheza game kiutu uzima, unaona?
Hapana, nipe simu yako nikuwekee namba zangu huko.
Sawa, haina noma basi kama uniamini.
Nipigie muda wowote.
Ah, sawa. Lakini wewe una uhakika hiyo picha hauipeleki kwa bro.
Sitaituma.
Alafu isiwe setup tafadhali. Ikiwa setup hiyo. Hey.
Siitumi jamani. Ah.
Bye.
Bye.
Poa poa.
Uko fresh eh?
Safi bana. Kimbiza madezi.
Ah.
Habari yako?
Nzuri nzuri.
Fresh Musa, vipi nakuwa?
Vipi kazi inaendaje?
Safi.
Kazi njema bana. Kama venye waiona vipi toka majuzi?
Busy busy kiasi.
Niko poa kweli.
Ah, tuko salama bana.
Siku hizi huonekani, sijui uko wapi.
Nakuona leo.
Niko.
Kuona leo umetuletea mgeni.
Ama shughuli ndo au si?
Mishemishe. Huyu ni bro. Huyu anaitwa Steve, ni accountant wetu, na huyu anaitwa Baraka, ni manager.
Karibu kijana.
Huyu anaitwa Johnson.
Johnson.
Okay.
Johnson.
Johnson.
Ni ndugu yetu, tuko naye hapo nyumbani.
Okay.
Okay. Ah, sawa. Karibu.
Huyu buda bosi yuko?
Kazi.
Yuko ndani?
Okay, basi. Acheni basi mimi nikate ndani.
Okay, sawa sawa.
Fresh.
Karibu.
Kaa. Karibu kaa.
Karibuni, karibuni.
Za kazi kaka.
Nzuri, labda za kwako tu.
Kwema.
Aha. Uko sawa?
Niko vizuri.
Ah, karibu.
Sasa huyu ni yule kijana mwenye nilikuhadisia.
Ndio. Ah.
Yule nimekwambia nimemsaidia, so
Ndio.
ndo akasema nimlete hapa. So nimeamua kuja naye.
Okay.
Anaitwa Johnson.
Johnson.
Johnson. Huyu ni kakangu, anaitwa Abu. Kama vile nilikueleza tuko na mkubwa wetu mwenye anadili na kampuni, so ndio huyu.
Ndio mimi Abu mwenyewe.
Nashukuru kujua.
Karibu.
Sasa acha mimi niende basi.
Ah.
Tutaongea naye, tutaona venye itakuwa.
Ni sawa.
Acha mimi kahangaike.
Ni sawa. Hakuna tatizo. Johnson, karibu.
Mm.
Baadaye basi nyumbani.
Karibu tena. Sawa sawa, tutaongea kwa simu.
Asa.
Sawa. Sasa Johnson, mimi ndio Abu, mimi ndio mkubwa kwenye hii ofisi. Mimi ni kakake yule mwenye amekuleta, ya Musa. Mimi ndio mkubwa kwenye ile familia. Aya, karibu. Karibu tena.
Nikaribia.
Nilisikia malalamishi yako kutoka jana na nimefurahi kukuona.
Jana nilipitia nyumbani kule.
Ndio.
Nilipewa tu msaada kufadhiliwa kwa sababu nilipata matatizo kwa njia.
Naam.
Yenyewe ilikuwa nimemwaga mke wangu kwa naja kutafuta maisha huku.
Si ndio?
Sasa ndo nikapatana na vikwazo njiani, ndo nikapatana na huyu ndugu yako Msamaria mwema Musa akanisaidia. Sasa sikuona vizuri kule, kila wakati ananipa pesa mimi za kutumia nini na nini, nikamwambia aweza nitafutia kazi kidogo nifanye ndo niweze kujikimu, hata familia yangu nyumbani pia niweze kuikimu, unaona.
Ndio.
Sasa ndio akanileta hapa, ndio kwa sasa niko hapa.
Ndio. Na umefika. Karibu. Mimi nitakusaidia sana.
Nashukuru.
Kwa sababu niliambiwa hali yako, nikaona ni bora nikusaidie, sababu wewe ni kakangu. Leo ni wewe, kesho ni sisi. Sasa cha kufanya, twende nikakuonyeshe mahali ambao utafanya kazi. Sawa. Sasa Bwana Baraka na Steve, huyu atakuwa kuanzia leo atakuwa mwenzenu, mtafanya naye kazi.
Yes. Okay.
Lakini Johnson, kazi yako ni rahisi sana. Utakuwa unapangusa.
Usiangalie kamera.
Waiter. Waiter.
Naam.
Nzuri sana mami. Naomba Tusker baridi kama hiyo.
Asante, baridi pia.
Aya.
Karibuni sana. Asante.
Asante sana. Karibu baby. Honey.
Asante. Asante.
Chill. Alafu wajua nini baby?
Yes,
Today you look so beautiful.
thank you.
Yaani leo umependeza kweli kweli.
Wewe ndio umependeza zaidi.
Asante.
Hiyo yote ni kazi yako.
Lakini pia wewe kuna kitu kimoja nataka kukwambia.
Kitu gani?
Mimi nitakuachia pesa ili wakati mwingine nisikuone ukiwa hivi. Si sawa sawa?
Sawa mpenzi. Hata mimi mwenyewe sipendi nikiwa hivi.
Mimi sitaki kuona wateseka, eh? Usijitese wakati mimi niko. Boss yuko. Alafu mbona Leo ni burudani leo. Kuenjoy. Do you love me?
Nakupenda sana.
Wanipenda kweli?
Nakupenda.
Angel.
Nakupenda, sikudanganyi.
Na mimi nakupenda pia.
Sasa baby, kama unavyoona masaa yanazidi kusonga, nafaa kufika nyumbani mapema, kuna shughuli nilikuwa nafaa nifanye leo.
Naam, niambie. Ndio, lakini naona muda bado waruhusu.
Lakini mi kuna vitu zenye nilikuwa nimepanga tayari, lazima nifanye leo.
Vitu gani baby tena?
Mambo tu ya kinyumbani, sielewa tena.
Yaani haufurahi wakati tuna enjoy baby.
Sio tu kana kwamba sifurahi, mimi mwenyewe napenda masaa yote niko nawe.
Sasa kitu gani cha kufanya yani?
Ah, usikasirike mpenzi basi.
Siwezi kasirika.
Mi bado ni wako, nitazidi kuwa wako, nitakupenda daima, ndio.
Kweli. Kweli. Angel.
Nakupenda tena sana.
Wanipenda kweli?
Kisha basi mi naondoka.
Ni sawa.
Naondoka, tutaonana kesho kama ulivyosema, tukienda kununua ile simu.
Ndio. Lakini usisahau ukifika nyumbani unijulishe pia kama nimefika.
Sawa. Nikifika tu nitakupigia simu.
Sawa sawa, usijali.
Nakupenda.
Nakupenda pia Angel. Angel wangu.
Sawa. The only papa in town.
Really?
Yeah.
Thank you.
Sasa vipi bwana nani vile Johnson?
Poa tu.
Fresh. Chakula iko poa lakini nimefurahia.
Ah, nimefurahia fresh na nini. Najua sasa ndo naanza kulijua jiji.
Karibu nyumbani, hapa ndo nyumbani.
Haina noma.
Yangu ametoka kidogo ameenda sokoni.
Ah, shem sio.
Karibu.
Safi, vipi kuhusu job kule? Unajua?
Kazi iko sawa, labda tu mimi nikuulize wewe kwa sababu unajua wewe ndo mgeni.
Ah, mi sioni tabu. Najua mwisho wa siku mi nataka tu nilishe familia yangu nini na nini.
Kweli bwana, hayo ndo maisha. Kazi ni polepole tutazoea. Kuna kama mwezi mmoja tu hivi.
Mwezi mmoja naona mambo siona mabadilika.
Wamebadilika kwa sababu hizo nguo si ambazo ulikuja nazo.
Sio? Mm.
Poa bwana.
Wanaambia vipi?
Ah, barida vipi?
Mzee fresh.
Smart kuja kitambo na mbwa ametoka.
Au sio? Ndio kitaa huko na kamanda, sielewa tena.
Au sio?
Ah, niambiaje sasa?
Fuli uko wapi kamanda?
Mbona namwacha mageto hapo acha mafodi hivi.
Sana biaje.
Jengoni hapa angalia manku alafu zetu kitaa, au sio?
Vipi si Shia, hamna noma.
Tunaweza enda sote.
Ah, vipi? Ah, zigo limeingia. Hapo hapo. Kama dakika 2 hivi sawa. Ah, baridi.
Oh, nini tena?
Cheki. Dakika moja tunaja mwanangu. Poa.
Fresh baba.
Poa vipi? Wewe. Mtu akusalimie bwana.
Salamu gani baba? Mbona brother apenda kumaisha vitu vidogo?
Bro, fanya hivi. Mimi naona nikuache niende kwa sababu
Hmm? Ah, mbona mapema bwana? Hata shemeji yako hajafika. Vipi?
kuna vitu haviko sawa nyumbani.
Ah.
Acha tu niende.
Ah.
Acha niende tu tuonane wakati mwingine. Tutaongea tu, haina shida.
Mimi sasa tungekaa hata sijakutambulisha, huyo ndo kakaangu bwana.
Eh?
Huyu ndo mdogo wangu.
Huyu ni mdogo wako?
Eh, mdogo wangu huyu.
Ah, tutaongea basi.
Ah, sawa, haina shida.
Tutaongea.
Uko sawa lakini?
Ah, niko sawa.
Sawa, hakuna shida.
Hakuna shida.
Poa, safari njema bwana. Si tupo.
Yaani ah, brother.
Nini?
Shemeji alikuta ama
Shemeji yako? Shemeji yako sasa ameenda sokoni. Unaona niko peke yangu. Ana nini?
ameenda sokoni kivipi sasa? Kununua nini wakati kila kitu hapa nyumbani kipo?
Ameenda sokoni, ameenda kununua vyombo vyake vya jikoni. Ana nini kwani? Wewe unataka nini?
Ati bana mimi sijamkuta. Ningemkuta hapa.
Ana nini?
Ningelimtia mabisu mimi nikatenganisha kichwa chake na mwili.
Oya, usiniletee bangi zako. Au mambo ya kutia na visu si hapa, huko na wenzako.
Unajua shemeji venye anafanya huko mtaani mimi si mind yani.
Au amefanya nini kama amefanya? Hata kufanya nini na hata ameondoka kitambo.
Oh, wenyewe.
Katika pitapita zangu na kamanda pale.
Ah, ingia we, huyo hilo dogo lako laingia huko.
Wenyewe.
Oh, ingia kamanda.
Vua viatu bwana, vua viatu kijana.
Oh, usiniaibishe brother.
Vua viatu ama mtoke nyote hapa.
Achana naye, achana naye. Oh, kamanda.
We.
Oh, wamhitaji huko kwanza.
Oh, huyu ni brother huyu. Kausha, kausha baba. Kausha. Utasikia brother?
Ah, ongeeni faster basi muondoke. Mimi sitaki kuwekewa stress hapa. Mimi mwenyewe nimetulia.
Katika pitapita zangu hapo mtaa wakati hapo nilikuwa na kamanda baba.
Nini? Kuna nini? Sema faster, mlikuwa mfanya nini?
Namkuta shemeji yangu mimi akiliwa majate mbele ya umma hivi.
Ana nini? Sasa unaona sasa. Mimi nilikwambiaje?
Bro,
Mambo ya kudanganya danganya hapa kama umetoka kuvuta bangi zako, umekula mgokaa, sitaki toka.
wale mimi nilifeel wewe kama kakangu.
Tokeni.
Sipendi kuona yani ukipotea hivi kizembe kizembe tena.
Hakuna cha kufili, hakuna cha nini, tokeni. Sawa, nimesikia haya.
Oh, mwana. Oh, sikiza.
Nini? Ongea faster.
Wamhitaji huko.
Sasa swali gani? Sio hujui ni mdogo wangu.
Ni mdogo wako.
Sasa
Sasa nataka kuniambia huyu weza kukupakazia kweli?
sikia kijana. Sina time hiyo. Kama mmeniambia sijui nani nyinyi, hata nyinyi mmevuta bangi hamjui nani nani, alafu mnakuja mnanidanganya.
Kwa hata kuniambia mimi sijui shemeji.
Tokeni nje. Sasa si watu wanafanana nayo, umemwona wapi? Sawa, haya umemwona, sawa, nitakuja nimuulize haya ndio.
Oh, sikiza mwanangu.
Sasa kusikia hayo maneno.
Wewe kataa mambo ambayo unaambiwa, lakini usije ukajutia mbeleni.
Haya, time.
Mimi sidhani kama huyu weza kuchocha au.
Kwa hata kuniambia mimi sijui shemeji. Ama shemeji siku hizi yauza pombe basi ndio.
Ondokeni, ondokeni. Ondokeni. Ni mimi najua ameenda sokoni. Hayo ya habari mnakuja nayo nyinyi. Tokeni nje.
Sasa cheki kaka.
Oh, mwana.
Isiwe issue, au si?
Nini?
Isiwe issue. Hapa si ni kwako.
Eh.
Si ndio?
Hapa ni kwangu si?
Ndio mimi nami nakwambia.
Sawa.
Wakati mwingine nikija poteza shemeji namtenganisha kichwa chake mimi.
Na mimi ndo utajua mimi ni nani.
Sitaki kumuona hapa ndani mimi.
Ndio utajua mimi ni mdogo wako ama nani.
Sawa basi.
Haya, nje.
Wewe vipi? Mimi mwanangu nakumind kama kakangu wewe.
Yaani wewe.
Sipendi kuona ukipotea tu hivi hivi kizembe. Atakuua yule mwanamke yule.
Yaani hata naona wewe si kaka.
Na sasa subiri je nimuone hapa nitakuonyesha mimi nitatenganisha kichwa chake.
Mimi naona babangu alibadilishwa mbegu. Haya, nje.
Wewe bro, utakuja nikumbuka, mimi acha niende.
Tokeni bwana, mnanikelele. Wewe toka, usiniangalie. Tokeni.
Wa kamanda.
Oh, yanijua huyo nisikia.
Achana naye kamanda. Kausha, kausha baba.
Nje. Nje. Haya. Nisumbue. Nikajitulize.
Basira.
Halo?
Mke wangu,
Naam. Salama, naongea na nani?
ongea na babake Sofi.
Ah, babake Sofi. Vipi mwanangu, endeleaje huko?
Mimi niko salama, hofu kwenu.
Kwetu pia salama. Lakini mbona ulienda ukatusahau hivyo, kulikoni?
Sikuwasahau mke wangu,
Ila
kuna matatizo yalinipata, ndio maana kuna mtu alidini mpaka nina simu, ndio nikaamua nikupigie.
Ah.
Niliponywa simu, kila kitu, nguo, hata sahii naishi kwa mtu tu nyumbani.
Okay, pole kwa matatizo, ila sisi tuna matatizo zaidi ya hayo yako.
Matatizo gani mke wangu?
Mtoto mgonjwa, chakula hatuna. Sasa ulituachaje jamani hivyo?
Lakini mke wangu, kumbuka nilikuachia mavuno mengi hapo, mbona msitumie mkala?
Ndio.
Alafu mambo ya hospitali, si mwende hiyo zahanati ya karibu hapo, mtoto akatibiwe. Mbona mke wangu hutaki kufikiria?
Sasa ile zahanati pale hakuna dawa, ukifika pale waandikiwa dawa uende kununua chemist pale kwenye ule mtambo pia yale mazao kwenda mtamboni kuchukua unga pia ni pesa. Sasa nimejaa na madeni huku mtaani kila mahali na madeni mpaka nashindwa kwa kuanzia.
Wangu usijali, mimi nitawatumia pesa za kutumia, alafu pia nitakuja kuwatembelea muda mwingine.
Haya, hamna shida.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Mwah.
Mwah.
Sitaki hiyo michezo yako. Baby, leo nimefurahi sana kati ya siku zote,
Hata mimi nimefurahi.
yaani mpaka najihisi yani msichana wa kipekee.
Furahi.
Sawa, asante.
Ama unaje life?
Ni kuzuri, nimependa mandhari yake mazuri sana. Bichi ni nzuri sana.
Sasa hii bado kuna mambo mengine makubwa yanakuja. Cha kufanya, acha usiite hivyo peke yake. Acha nikushikilie glasi hapa.
Unanijali eh?
Bwana.
Sawa, nakusubiri mpenzi.
Sawa?
Unataka kunifungulia? Tamu sana.
Mara imweke hapo utafanya nini?
Usijali.
Tamu.
Sana. Sasa kati ya maisha haya ni maisha mojawapo.
Maisha mazuri eh?
Unaonaje akili?
Mi nimependa, si ndio maana nakusifia mpenzi wangu, mandhari haya ni mazuri sana. Yaani mpaka nafurahi, natamani siku nyingine itokee kama hii ya leo, yaani tuwe mahali kama hapa tumetuliza nafsi zetu.
Au sio?
Yeah. Karibu niangushe
Ah, usijali. Huwezi anguka. Hata ukaanguka mimi ni samaki.
samaki tena, utazama.
Unaweza piga mbizi kama
Baby, mbona umezubaa? Nini mbaya?
baby, unaona nini? Sasa hii unaona mida imeenda. Mimi naona twende zetu nyumbani.
Kwa nini haraka hiyo? Si umesema tutaondoka mida ya jioni jioni saa 12. Si hata bado.
Kweli baridi pia na nini na nini, mimi naomba twende zetu hivi kule mbele mbele, maana nasikia baridi sana hapa ndani ya maji, alafu niko na allergy. Unaona?
Wewe mwongo.
Si unajua ukinimwagia maji bado yanirudisha nini? Twende zetu nyumbani. Sawa.
Umeniboesha basi.
Huku si mimi niko tutakuja kila siku.
Wenzangu nimewaita hapa tuje tuenjoy kidogo.
Ndio.
Wajua akili nazo pia kama uzifurahishi zitachoka.
Mm. Kabisa.
Kweli kazi nyingi unajua ofisini.
Mm. Najua makazi yenyewe bana. Yanachukua muda mrefu sana pale kwa ofisi yetu.
Si ndio?
Kwa sababu tunapokea wageni, tunawashughulikia, tunachukua karatasi zao, tuna sign.
Kidogo samani kidogo kidogo. Naam mjomba. Niko poa, labda wewe. Nashukuru. Tatizo gani hilo? Sasa fanya hivi. Nakuomba ufike hapa Sabrina Cafe. Utanipata. Haya ni sawa. Sawa jomba. Basi ufanye bidii. Sawa jomba. Sawa. Oh, ilikuwa ni mjomba wangu.
Okay. Sawa sawa.
Ni sawa waona?
Mm.
Maisha ni Naam.
Jomba, habari zenu?
Nzuri sana.
Salama. Imekuwaje?
Ah, salama.
Salama, labda wewe jomba.
Mambo
Sio mazuri. Sasa jomba, naomba ukae kidogo hapo tuweze kujifurahisha kidogo akili, alafu tutaongea baadaye mambo yako.
Naam.
Sasa waiter.
Ni madukani.
Waiter. Nisaidie na glasi moja.
Ulikuwa uko mbali ama ulikuwa karibu?
Yeah?
Maliza huyu.
Okay, asante.
Nilikuwa mahali kidogo.
Acha tukaribishe na kinywaji kidogo.
Mm.
Najua maisha yenyewe ndio haya. Sawa, karibu karibu mjomba, karibu.
Karibu. Sawa sawa. Nimeshukuru, asante.
Sasa ona wenzangu, mambo ni kama hayo.
Mm.
Mambo ni kama hayo.
Mm.
Alafu mbona Steve nakuona umetulia, hauna story na sio kawaida yako sana.
Kawaida tu.
Eh?
Unajua sasa.
Leo yani umetulia kabisa yani. Kuna tatizo labda?
Ndio.
Maneno tu ishu za nyumbani si unajua tena.
Maneno gani tuambie bwana, tuambie. Wengine walisema, nakwambia wazee wa jadi walisema ficha uchi azai.
Mm?
Kabisa.
Sasa ukiendelea kuficha uchi.
Uko kawaida, uko kawaida Steve.
Unajua wanasema mambo ya nyumbani ya nyumbani asitoke nje, lakini sasa hili yaani linanichanganya kabisa kichwa.
Ah, wewe sema baba, sema.
Yakuchanganya.
Kichwa kabisa hadi sielewi nianzie wapi.
Sema, sema, wewe ni mwanaume.
Watu wakusaidia leo.
Mwanaume kama Steve.
Kweli bwana, unajua nyinyi ni wafanyikazi wenzangu na ufanyikazi umepita kidogo kama nyinyi ndugu zangu.
Ndugu zako, si ndio?
Unajua hakuna haja ya kuficha. Ukiona pale nyumbani, unajua tena naishi na bibi yangu na yule kijana wangu mdogo yule Bangi Bangi, si unamwangalia tena Mike pale.
Oh, nampata.
Oh, okay.
Sasa shida hata haiko kwa Mike, lakini sasa kwa bibi yangu.
Bibi yako.
Yaani amegeuka tu ghafla, yaani simuelewi tu. Unajua kuna wakati unatoka kazini, unajua tena shughuli nyingi za kazi, unashindwa, lazima akili itulie. Sasa ukifika nyumbani
Ndio.
Amegeuka vipi labda shemeji?
mwanzo mwanzo unajua si kawaida tu, pengine mwanamke hasira tu za hapa na pale, lakini sasa imepitiliza mpaka nashindwa. Lakini sasa naomba ushauri bwana, amenishinda.
Shauri lazima.
Kama juzi tu pale nakuja kazini namwachia pesa 2000 hivi, anasema haitoshi kabisa, 2000 mpaka akaongea kuhusu, aliongea neno sikumfuatilia, lakini hilo neno liliniuma.
2000. Haitoshi. Neno gani?
Yeye anasema sijui nenda kwa malaya wako.
No, nimechoka. 2000 haitoshi.
Tulia, ngoja mwanzo.
Haitoshi kabisa hapa katika hii nyumba.
Mambo ni polepole, maisha tunaanza haya. Hatujapata hata mtoto wa kufundisha.
Lakini uliponitoa kwetu mimi sikuwa hivi.
Leo 2000 unasema
Nimeparara siku hizi, hata nikitembea nje naona haya mimi. Nimechoka, nimechoka.
mke wangu tafadhali. Mbuyu huanza kama mchicha kama unajua. Tulia, time itafika tu. Chukua tu hizo 2000 tumia. Maisha ni polepole, acha mimi niwahi kazini.
Mimi sitaki hizi pesa, zichukue ende nazo huko unakoenda nao.
Nasubiriwa. Nachelewa nawahi kazini.
Sasa ndio nieleweje? Umpelekee mala yako pesa sio?
Malaya.
Sasa mimi na hawara kweli.
Alafu
Yule shemeji mazali kupenda kabisa. Labda kuna kitu chochote ulimfanyia akaudhika.
Hivyo pia mimi mwanzo mwanzo nilifikiria kitu kaa hiyo, unajua pia mimi nampenda unajua. Nimemwacha Lakini sasa nikifikiria hakuna kitu ambacho sijamfanyia.
nami naomba
Kila kitu pesa.
Alafu mjomba, mbona umetulia?
Sasa wana nini nani? Wana nini mjomba?
Yeah.
Huyu Steve angeachana naye kabisa yani.
Achana naye.
Acha Steve, achana na yeye kabisa. Wanawake ni wengi hapa mtaani, wamejazana.
No, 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 no.
Eh?
Angalia.
Kwa hilo
Ndio.
Sikiza mwanzo, sikiza.
Naam.
Wana nini? Mimi nilikuwa na wife wangu kama huyo na nilimwacha, niliwa kitobosha.
Lakini naona Steve,
Yes. Na kuomba urudi kijijini, tafuta msichana mrembo mwenye kukufaa, achana na huyo.
hapana.
Amwache kabisa, wanawake wengi, mbona uteseke?
ni kama linaniingia, lakini sasa kumwacha.
Na ni ukweli anko.
No, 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 no. Usichukue uamuzi huo.
Sikiza, wana huyu.
Na mara nyingi sana lazima ufikirie mwanzo ndio ufanye mambo.
Kweli. Fikiria mwanzo.
Mimi sasa wenzangu, mimi naona tumefurahia vya kutosha na nataka tuende tukajipumzishe.
Naam. Ndio. Okay.
Uone kesho tunaweza ingia kazi, tufanye kazi salama.
Naam. Ndio.
Na nashukuru sana umeitikia mwito wangu.
Acha niombe Mungu kama nitaenda pumzika salama, sababu tunajua tena hizi vitu kama hizi.
But also, we have to give a vote of thanks to you, our boss, okay?
Sawa sawa. Vote of thanks. Sawa, msijali. Kwa hilo msijali.
Sasa mwanzo leo tumeshukuru lunch yetu imekuwa nzuri sana.
Ah, boss nashukuru.
Maria, vipi?
Haya, ndugu.
Kwani watoka?
Natoka mimi. Lakini kuna chakula jikoni, alafu pia uwe makini hapo kwa nyumba.
Haina shida.
Mtu asikuje umruhusu hivi hivi.
Ah, rahisi rahisi. Hapo haina shida. Kama kutakuwa na shida mimi nitakupigia simu. Si umebeba simu? Ah, sawa.
Mimi nimeenda kwa beshte yangu, sawa?
Poa, uwahi kurudi lakini. Si wajua bro mwingine hapa huyu wa mapanga huyu.
Narudi. Nitarudi. Poa poa.
Ah, sawa. Sawa sawa.
Haya.
Poa.
Johnson.
Ah, yes bro.
Vipi?
Poa poa.
Uko fresh eh?
Safi sana.
Sasa mi natoka kiasi, naenda kikazi.
Naam.
Siku 3 sitakuwa nyumbani.
Ah.
Kwa hiyo chenye nahitaji kutoka kwako, amani hapa nyumbani. Sawa?
Sawa sawa, haina shida.
Huyu bro mwingine wewe muelewe tu vile vituko vyake, mpotezee, sawa?
Sawa, lakini hizi kazi huwezi fanya hapa hapa karibu. Unajua nimekuzoea sana kila siku nini unaniletea ndizi, maembe.
No, hata kama lakini nitarudi, sawa?
Wewe sawa.
So hapa kuna pesa yenye nimepanga nikuachia. Utatumia hizi pesa. In case kuna kitu nahitaji na hauna pesa, hizi zitakusaidia, sawa? Mungu kusaidia, siondoa shaka.
Nitashukuru pia.
Okay, sawa. Ubaki salama.
Sawa bro.
Haya.
Fresh. Za masiku. Nzuri tu. Waendeleaje na hali?
Niko mzima, kwema.
Watoka vipi?
Kwema.
Au sio? Sasa kaka bro, huyu ni brother minangu mdogo. Umenipata? Huu mguu ulikuwa ni wa kwako. Umenipata? Na nimekuja hapa nilikuwa nina shukrani, nilikuwa naomba unisaidie na loan ya 100,000. Nitaka kufungulia biashara mdogo wangu. Umeelewa? Alafu nitakupa pesa yako.
Ah, vipi shem?
Poa, mi sio shemeji yako.
Lakini nilikwambiaje?
Mbona kila siku sheme sheme? Mimi sio shemeji yako jamani.
Mazoea mabaya unajua. Sikiza, mimi nilikwambia ukipata mlango kwa wazi ingia tu.
Aha.
Kuna shida. Haina haja ugonge mlango sijui nini na nini.
Mhm.
Unakuta.
Mm.
Sijui tukae huku basi itakuwa vizuri. Ama ndio tukae tu.
Unataka nikae huko? Mm.
Vipi life yasemaje?
Poa tu. Mbona nakuona uko busy na simu sana? Heri umeiweka.
Sema maneno.
Mi nimekumisi tu sana, ndio maana nimekaa huko nikasema wacha nikupitie.
Kweli.
Mm.
Umguu kwa ulikuwa umekuja hapa.
Yeah, mguu wako sasa, ama hujanimisi?
Mimi nakumisi sana lakini sema kutoka hapa. Unajua brother man yule ametoka amesema ameenda job nini na nini. Sasa hapa niko free, yani napiga mambo yangu yani fresh. Na sasa mfanya vizuri kuja unakuta.
Wow, mahaba vizuri. Mbona sasa unakaa kubweka bweka? Mm? Songea huku basi. Umemisi nini kwangu?
Na miss vitu vingi. Na miss tutoke, tuende tukafurahi nje, tunaelewa tena.
Cha kwanza. Mhm. Mhm. Cha pili.
Kwenda kuogelea, kutoka shopping. Unajua nini? Unajua mtoto mzuri kama wewe.
Mhm. Mhm.
Wafaa kuna mambo wafaa ufanyiwe unakuta. Si kuachwa tu hivyo, unajua kila kitu cha gharamikiwa.
Mm. Ndio mimi pia nilikupenda kwa sababu ya hayo. Unajua sana majukumu ya mwanamke.
Kweli.
Mm.
Yaani nikikuona yani nasikia yani kila kitu chaharibika yani.
Mwangalie huko huyo, singekuja ungeniambia hivyo.
Yaani ndio maana mimi napenda kila siku yako.
Mm.
Kweli. Yaani sijui nashindwa na nini yani.
Kweli.
Lakini napenda kila wakati niwe na wewe nakuta.
Mhm. Mm.
Au vipi? Nakupenda.
Nakupenda pia.
Sasa tutatoka lini hapa?
Ah, niambie wewe, mi nakusikiza wewe, wewe ndio kila kitu kwangu.
Unaona venye bro hivi ametoka.
Mhm.
Mimi nacheki kama kesho nipige usafi ndani nini na nini, unajua naishi na huyu sister hapa ndani.
Mhm.
Kesho kutwa nitakushtua twenzetu, au sio? Wewe wapenda beach gani kwanza?
Mi sipendi beach sana. Mi napenda klabu, chips kuku, pizza, soda, kinywaji.
Wapenda wapi? Club. Ukweli?
Mm.
Mambo madogo haya.
Ah,
Kila kitu unachotaka utapata.
kweli kweli.
Haya, hapo umefika kama nakwambia. Wewe usijali. Oh, ukifika club wapenda kucheza muziki gani?
Mimi napenda sana nyimbo ya Mario.
Mario nyimbo gani?
Ile Inaongelea kuhusu mapenzi sana.
Mapenzi.
Si unajua Mario ndio kila kitu sana, anajua sana kulia mapenzi.
Sasa mimi nataka unionyeshe ukifika kule klabu utacheza vipi, eh?
Unataka kujua nitachezaje?
Sielewa. Hebu simama. Hebu simama.
Baby, sio leo, utaniona hiyo wakati.
Oh, jamani. Hebu simama.
Sasa hata mziki wenyewe hakuna.
Acha nikuwekee nyimbo hapo.
Sawa.
Buzz, big man buzz. Buzz, big man buzz. Buzz, big man buzz. Big bang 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 bamboo. Buzz, big man buzz. Buzz, big man buzz. Buzz, big man buzz. Big bang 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 bamboo.
Mekucheki toka
Unajua nakupigia simu karibu mara tatu.
Da, ushanipigia simu?
Na usiku simu kabisa mpaka nikashangaa vipi?
Hakupigia hata dakika 5 hazijaisha kama
Nishakumbuka simu nimesahau nyumbani.
Au sio? Sasa fanya hivyo basi rudi.
Okay, sawa, acha niende. Nimesahau pesa alafu nirudi nyumbani nikachukue simu.
Twende
100,000. Okay. Nakuaminia wewe basi.
Sasa bro, unajua mimi niko hapa nakutegeshea simu, uliniambia kuna safari fulani utakuwa kuelekea. Na safari hiyo ndani ya siku 3, na uliniambia ndani ya siku 3.
Ndani ya siku 3 na saizi nilikuwa nishatoka. Hata sasa nitarudi nyumbani kufuata tu ile simu. Okay.
Sasa ukachukua simu alafu tuje tukuescort hadi stage.
Okay, sawa. Hamna noma.
Bidika basi.
Sawa.
Wai wai basi poa. Hapo.
Kazana.
Ndani yate kwa ndani na baki ndani kwa ndani.
Buzz, big man buzz. Buzz, big man buzz. Buzz.
Queen!